Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huhali gani mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, natumai mzima wa afya na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani na habari za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jaden na kualika kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wa habari zetu kwa kina, msikilizaji, unakuwa unapata fursa ya kuweza kufuata habari muhimu ambazo za leo za somwa na Sudi wa Sudi Valante. Karibu Sudi, huhali gani?
Na mshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama salimini mwenzangu Safari Alimasi Limetinwa.
Sijui kipi ambacho umetuandalia kwenye habari muhimu kwa siku ya leo.
Ndiyo, kwa siku ya leo tuanzie habari muhimu yetu na hapo Malinde, na habari inayosema kuwa baadhi ya waendesha pikipiki wametaja kulaani vitendo vya unyanyasaji wanavyotendewa na wazalendo katika kizuizi cha Malinde kwa kuwashurutisha walipe pesa bila utashi wao. Huko Bukavu ni kwamba mwili bila uhai wa mama aliyeitwa kwa jina la Antoinette Mbuda aliyetekwa na kupelekwa pasipojulikana tariki 19 Julai mwaka huu umeonekana jioni ya Ijumaa ya tariki 8 Agosti mwaka 2024 katika kijiji kimoja cha tarafa ya Kabare jimboni Kivu ya Kusini. Na mwishowe ni huko Kongolo ambako watoto wawili wamekutwa wenye kufungwa kamba mikononi na miguuni ndani ya uwanja ambao bado kujengwa katika Kongolo ya Kati jimboni Tanganyika. Ni hapo ndipo naweka nukta kwenye habari muhimu mwenzangu Safari Alimasi.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valante. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Ikiwa moja kati ya wanandoa amefariki na yule aliyebaki anataka tena kuingia kwenye ndoa na mtu mwingine, kuna hatua za kisheria ambazo zinahitajika ili kufanya hivyo. Ndivyo amesema Bwana Maombi Musema, kiongozi wa ofisi ya Etat Civil ndani ya mji wa Baraka. Akizungumza nasi, kiongozi huyo wa Etat Civil amesema kuwa kwanza inabidi kujulisha kunako ofisi yao na mahakamani, ndipo utapata vikaratasi vitakavyokuruhusu. Maombi Musema ameonyesha hapa moja ya hatua zinazohitajika.
Sheria imeisha maliza kitu yote, ndugu mtangazaji. Wakati mtu anafariki directement, sheria inakwambia munaishi maisha ya milele hadi kifo tu kiwatenganisha. Ni kusema kifo ni moja wapo ambao kinaweza kikatenganisha tu wanandoa. Kifo ni kitu kimoja ambao sheria ilipendelea zaidi itenganishe wanandoa, lakini musije mukatengana kwa sababu ya tamaa mbaya ama kukosa uaminifu, mutese hawa watoto. Mkishaachana kwa sababu ya kifo, unajulisha serikali kama mtu ambao nilikuwa naye tayari amefariki. Utakuwa uko na vitambulisho vyako ambao utatosha ku tribunal na ambao utavipata hapa kwetu kueta civil. Ikipita siku 300 pale unakuwa huru kutafuta mchumba mwenye mtaanza tena naye ili muingie mu maisha ya kufanya ndoa. Ile ni wazi, sheria imeisha maliza kila kitu kufatana na hiyo. Ndiyo, ujumbe ni kwamba sisi tunajitahidi kutimiza na kutumikia zaidi raia wetu wa hapa Baraka. Tunatumika kila siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya nne, tunaorodhesha watoto pasipo kuchoka. Na watoto ambao tunaorodhesha ni kuanza siku moja mpaka siku 90 tunaorodhesha bure pasipo pesa yoyote. Unakuwa na lazima zaidi ya kuorodhesha mtoto wako ambao tayari alipitisha hizo siku, ukuje upate maelekezo, tutakusaidia jinsi gani unaweza ukamorozesha yule mtoto vile vile ajulikane na sheria ili akingwe kisheria. Tunaorodhesha ndoa, tunaorodhesha vifo, tunakaribisha watu wote karibu hapa kwenye kwa ofisi ya Etat Civil, tuko pale kwa ajili ya watu wa jiji la Baraka.
Hali ya vurugu iliripotiwa kwenye kata la Aibaze, hivyo ni baada ya pikipiki mbili kufanya ajali, ndipo raia na viongozi wa mashirika ya uchukuzi wameanza kuvutana na baadhi ya askari jeshi na polisi. Vurugu hiyo imeanza pale ambapo pikipiki mbili zimegongana kwa ghafla, ndipo viongozi wa vyombo vya uchukuzi hawakutaka jeshi la FARDC pamoja na polisi isiyokuwa ya barabarani kujiingiza katika mzozo huo, na wahalika kuweza kufuata moja kati ya waendesha pikipiki waliofanya ajali hiyo na namna alivyotendewa sio sawa.
Zangu alikuwa anapita. Hata mie kukanyaga pesa kasipata ile kumpiga kidogo hapa nyuma kwa ya kwangu mama ile boga ya mama kaanguka hapa chini. Lakini motara kwangu. Nikasema ule mama giza lumia hapo ile tupeleke hospitali, waende wamtunze. Hapa hapa wakakatala pale kubeba moto kwa biro. Hata beba moto kwa biro. Sasa moto atabeba kwa biro hadi ipiga kosa ndio. Ilifanya accident sasa inakuwaka, vile inapojokaka. Yule mama akanika mata ile shari yule mama ni pale nyuma moto ya tena nikasimamisha hii moto hapa hivi. Nikaenda saidia yule mama kumsimamisha. Mimi tukatala dossier. Sasa tukamkibisha ndio hapa ule huyu kukua na ule komanda bureau de kama ni wa TSD kukamata na mwenye aligoma iko alienda kwa hospitali. Na mwenye mtu mwenyewe
Bibi yake ashatoka.
na bwanake alikuwa hapa, bwanake ndio ule kule, bwanake ndio ule. Bwanake ule mwenye
Niambie kama mshaongea basi.
hapa tulimaliza hapa, motara anake problem na ule mama naye anake problem. Na basora wananyangula yulu yulu hapa bali ba franga yangu kuimile hapa. Na telefoni yangu hapa soda nabeba. Na telefoni banabeba nenda nao pale kwa mashura. Telefoni yangu inaenda sana. Telefoni yangu soda anabeba nenda naye. Na franga yote banabeba. Yote zote yeye ndio mwanamke hapa.
Hata hivyo, upande wake Msambia Mbelelu ameeleza machache.
Hapa kuna msongamano ambao kuna pikipiki mbili zilifanya ajali na ndo tumekuja kwa ajili ya kuangalia kisha kuintervenir. Mvutano ambao uko hapa ni service zetu, tusikie tunakuta hapa walikuwa washakamata moto na kupenda kuintervenir, walikuwa baja ya ANR pamoja na baja ya DGM kama ya DGM na polisi nayo ikakuja, ndo tukafika na sisi wakuu viongozi wa waendesha pikipiki tukasema kwa hivi vitengo vyote ni bora tuite kitengo ya la polisi ambayo inahusika na barabara PSR, na ndio kwa maana tuko hapa na tumeshawaita ili waje wa intervenir, lakini kila service hapa iko napenda ibebe ile moto ipeleke ku bureau yake.
Huko katika sekta ya Mutambala Malinde ni kwamba baadhi ya waendesha pikipiki wametaja kulaani vitendo vya unyanyasaji wanavyovitendewa na wazalendo katika kizuizi cha Malinde kwa kuwashurutisha walipe pesa bila utashi wao. Kwa jambo hilo wameomba viongozi wa kijeshi kuingilia kati swala hilo. Katika mazungumzo na mmoja kati ya waendesha pikipiki hao wametaja kuwa wanawaomba pesa 1000 kwa shurti, kitu ambacho si halali kabisa. Ni vyema viongozi waingilie kati angalau walipe hata pesa 500 kama anavyoeleza.
Tumeshangazwa sababu tulikuwa tunaenda njia ya Sebe tukakuta Malinde nani ba maimai balishatia kamba nabo bako banatoza kila montare anatoza 1000 francs. Sasa hiyo kamba tunaona ilishakuwa ya kumenase ba montare juu kutoka Katanga aza kutoka Baraka kufika Sebele mataksi ilishakuwa mingi mjia. Sasa mpaka kwa sasa ba maimai nabo banatia kamba pale Malinde njia ya kwenda Sebele nabo bana taksi 1000 francs. Sasa si ba montare tunaona banaanza sulumu. Sasa sisi ba montare tulikuwa tunabambia afadhali batie hata ile abo taksi ya sensa, kila montare atie sensa, lakini hiyo inaanza leta sasa maprobleme kati ya bamaimai pale Malinde na bamontare. Sisi kama bamontare tunapenda ile kamba pale itoke, sababu sektere pale iko na kamba, unalipa baruraje na unalipa na ile taksi ya bamaimai, tunaona hamuna kitu tena monani kazi ya bamontare, afadhali ile kamba itoke.
Huko Fizi Center makao makuu ya tarafa ni kwamba mbunge mchaguliwa wa tarafa Fizi na muji wa Baraka kwenye ngazi ya jimbo Alimasi Malumbe Mate amesema ni kazi nyingi ambazo amekwisha kuzifanya wao kama wabunge wa jimbo kwa muda huu wa miezi 8 ambayo wapo kama wabunge. Katika mazungumzo nasi, mwanabunge huyo amesema wao kama wabunge wa jimbo kuna kazi nyingi ambazo wamekwisha kuzifanya na zingine ziko katika hatua ya kutekelezwa kupitia utetezi wao. Alimasi Malumbi Mate anaeleza.
Nikizani yale ambayo imekwisha fanyika ni mengi mengi. Kuna kuwa vitu yenye kuwa visible ya kuonekana kwa macho, na kuna yale ambayo inafanyika ambayo haiwezi kuonekana kwa macho. Ni mambo gani? Mambo kwa mfano ya kutetelea, tunasema ya kwamba tumekwisha fanya hatua ya kutosha kwa ajili ya jeshi ambayo inaitwa FUMA. Me ili iko vitu ambavyo itaonekana kwa macho wakati wale wanatoka. Me wakati mabarua imeandikwa, wakati mikutano ya wabunge na wakubwa imefanyika, sijue nani atajua ya kwamba kama kunafanyika kazi. Kuna mapledoyer nyingine kubwa ambazo ziko zinafanyika. Tuseme mwezi 8 sasa tangia wabunge wachaguliwe, me walianza deja kuanza kupiganisha dossier moja na ingine, moja baada ya ingine, ambayo inakuwa ndani ya teritwari yetu ya Fizi. Teritwari yetu ya Fizi vile ya Baraka, mahitaji shida ziko nyingi, notama ma insécurité ambayo watu wanakuwa nayo, notama barabara ambazo ni za kuharibika. Hapa mvua ikanyesha itakuwa tatizo. Kazi gani ambayo wameshafanya? Ni ile nilisema hapa, nimeonyesha kunakuwa kazi kwa mfano ya ujenzi, ni ile ni watu wataona. Wabunge walikuwa hapa mwezi wa 6, walikuwa Fizi kwa kikao ya kutafuta amani ndani ya teritwari ya Fizi. Hiyo ni nini? Ni kazi. Wamoja wanaweza kuidharau, lakini ni kazi kubwa. Bila amani hakuna kitu ambacho kinaweza fanyika. Ndugu yangu, nitakwambia ya kwamba population ya Congo, population ya Fizi ina mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni nini? Ni amani. Jambo la pili ni nini? Barabara ziwe nzuri. Mengine yote wenyewe wanakuwa na uwezo wa kujifanyia kama kuko hiyo amani na kama hizo barabara ziko nzuri.
Mwishowe, Alimasi Malumbi Matia ameomba raia wa tarafa Fizi na muji wa Baraka kuwawekea matumaini kwa ajili ya utetezi kwa faida yao kama alivyorejea mara tena.
Nikizani ya kwamba wanakuwa na mengi ya kututegemea kwa sababu walitupeleka na tunayo wajibu wa kutetelea raia yetu kikamilifu na tutaendelea kuitetelea. Ni kusema hiyo confiance ambao waliweza kupatia kwa wanabunge wasiikate. Wako mwanzo ya manda yao na mwanzo iko mwanzo, na wanakuwa na kazi kubwa ambao wanakuwa inakuwa ndani ya mikono yao, ndani ya responsibility yao, na wanaendelea kuitetelea. Hakika ile confiance waiendelee kuyaweka na watajionea wenyewe nini wale wa député watafanya kwa ajili ya bien-etre ya population yetu, territoire yetu ya Fizi, vile yetu ya Baraka. Tuko pale kwa ajili yao. Ni ile mara na mara tunasema sisi kama vile wa député ni macho ya raia, tunapaswa kuona yale ambayo inatatiza, kusikia. Hatutajifanya kuwa wabubu kutokushindwa kusema magumu ambayo tunakuwa nayo. Hatutakuwa viziwi kutokusikia malalamiko ya raia. Na parmi malalamiko ni hiyo mabariere, parmi malalamiko ni hiyo insécurité. Na sisi kazi yetu ni nini? Ni kupeleka hiyo malalamiko kwenye ngazi husika, ili hizo ngazi husika zishughulikie na zilete nini solution, walete majibu kamilifu ya kutuliza magumu ambao population inakuwa nayo kwenye teritwari yetu ya Fizi kwa ujumla na vile yetu ya Baraka kwa pekee.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa kutujuza mengi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka. Karibu Omar.
Na barabara kabisa mwenzangu Safari Alimasi Dilwe. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba kisha mkutano wa kawaida ima Assemblée Générale ya shirikisho la soka tarafani Fizi na mji wa Baraka EFI kuweza kutamatika kwa usalama ndani ya shule ya Mwenge wa Taifa mchana wa siku ya Jumamosi ya tariki 10 Agosti mwaka 2024. Hatimaye mwenyekiti wa shirikisho hilo la soka tarafani Fizi EFI Bwana Salemo Santo wa Mwabi ametaja kushukuru meya wa jiji la Baraka kuona hali ya usalama ilikuwa vizuri kwa mkutano huo kuanza salama na kumalizika salama. Salemo Santo wa Mwabi mbele ya microphone za Radio Kivu akimshukuru meya wa mji wa Baraka.
Ndio journaliste, assemblée jana ipita mzuri. Kwanza nitashukuru sécurité pour le moment ilikuwa mzuri. Meya wa jiji wa Baraka namshukuru sana kwa kazi ambayo alifanya. Aussi la société civile ambayo iliingilia kati kwa kusema hii mizozo iishi kwa hali ya mzuri, kwa sababu watu waliingia kwa dirisha hawakuingia kwa mlango. Na pamoja na hiyo nashukuru sana. Ndio watu wanakuja hapa kunipatia mafelicitation, walikuwa sasa nia kaumbi ya Fizi inakufa hasa mji wa Baraka.
Na tugeukie katika habari za usajili katika bara la Afrika ni kwamba muda wowote kuanzia sasa mshambuliaji Fiston Mayele Kalala kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaweza kutambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Simba Sport Club hapo nchini Tanzania. Hii imekuja kisha kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba kuomba aongezewe mshambuliaji mwingine mpya ndani ya kikosi hicho tofauti na wale waliokuwa ndani ya klabu hiyo kwa sasa. Tuangazie tu habari hizo za usajili. Na katika bara la Ulaya sasa ni kwamba klabu ya Manchester United wanapanga kuweka dau la pauni milioni 50 kumnunua mshambuliaji wa Brighton Evan Ferguson, huku kukiwa na wasiwasi kwamba klabu ya Chelsea the Blues inaweza kujaribu kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Jamhuri ya Ireland mwenye umri wa miaka 19. Wakati huo huo, mashetani wekundu wanaweza kumpa mlinzi wa kulia wa Uingereza Aaron Wan-Bissaka malipo ya pauni milioni 5.6 ili kufidia upungufu wa mshahara wake katika klabu ya West Ham, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 akikaribia kuhamia The Hammers, gazeti la Manchester Evening News limeweza kuandika. Mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Napoli Giovanni Manna anasema mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 25 ambaye amekuwa akihusishwa kuhamia klabu za Chelsea na Paris Saint-Germain ameomba kuondoka kwenye kikosi hicho cha Serie A msimu huu. Klabu ya Aston Villa bado wanavutiwa na mshambuliaji wa Ureno Joao Felix, lakini uhamisho wowote wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 utafanyika tu ikiwa Atletico Madrid watakuwa na uwasilia kuhusu mahitaji yao ya kifedha. Klabu hiyo ya Aston Villa pamoja na Real Betis Sevilla nchini Uhispania ni miongoni mwa timu zinazomtaka kiungo wa kati wa Argentina Giovanni Lo Celso mwenye umri wa miaka 28 ambaye anaruhusiwa kuondoka klabu ya Tottenham msimu huu. Wolverhampton Wanderers tayari wamefikiria ofa ya pauni milioni 17.1 kwa mshambuliaji wa Ureno mwenye umri wa miaka 22 Fabio Silva ambaye anavutiwa na vilabu vile vile vya Espanyol Barcelona, Genoa, Valencia pamoja na klabu ya Wolfsburg ya nchini Ujerumani. Hadi hapo mwenzangu Safari Alimasi Dilwe, sina la ziada, naweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari zetu kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu, ambako tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM tukiwa katika mji wa Baraka. Vile vile unaweza tukatupata kwenye mtandao wako wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwenye habari za mikoani tuanzie na huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini. Mwili bila uhai wa mama aliyejulikana kwa jina la Antoinette Mbuda aliyetekwa na kupelekwa pasipojulikana tangu tariki 19 Julai mwaka huu umeonekana jioni ya Ijumaa tariki 8 Agosti 2024 katika kijiji kimoja cha tarafa ya Kabare jimboni Kivu ya Kusini. Mengi zaidi naye mwanaripota wetu wa huko Bukavu Louise Busane Lisiane.
Kulingana na kiongozi wa mtaa wa Bagira Patience Bengehia, mwili huo ulionekana ndani ya pori moja ya kijiji kimoja cha tarafa la Kabare magharibi sana, ukiwa tayari umeharibika. Mwili hii iliondoshwa sasa nafasi hiyo hii siku ya sita tarehe 9 Agosti mwaka huu, kisha kupata ruhusa ya wakuu viongozi mbalimbali na kuzikwa kwa huzuni kubwa ya wanamemba wa jamaa na wote waliomjua marehemu Patience Bengehia.
Ni jana siku ya tano tarehe 8 hii mwezi wa 8 magharibi njo tulipata habari kama mwili bila maisha ya huyo mama mwenye aliwezaka kuwa enleve siku 19 ya mwezi wa 7, mama jina lake Antoinette, pale quartier C, pale quartier Nyakavugo, Sentier Kasai. Mwili wake ulionekana jana magharibi. Ni chef de village wa pale Luronda. Luronda ni mgini wa pale pembeni ya Mfuma, njo waliweza kujulisha jamaa, jamaa ikatujulisha. Najua pale ni territoire ya Kabare, mwili linakuwa ilishaharibika sana. Sisi hatungeenda tumia, tuwezi tumika ni territoire ya Kabare. Njo tulipima kuhojiana na wakuu viongozi wa Kabare, ndio tuko tunaangalia gisi tutafasilite jamaa ingie na wakuu viongozi wa Kabare, tuko tunaongea usi na Croix Rouge baangalie gisi watavia wasaidia kutosha huyo mwili pale kwenye iko.
Mutakumbuka ya kwamba juma iliyopita kina mama wengine wawili wa jamaa moja walikumbwa na shida kama na hiyo, wakipelekwa mahali pasipojulikana na mtu asiyejulikana, ila kwa bahati nzuri wao walionekana kisha siku tatu ndani ya pori moja karibu na shamba la wafu la Musigiko mtaani Bagira tu.
Hawa walikuwa pia katika hali baya kulingana na vidonge walivyopewa na wahalifu hao, ila waliweza kupelekwa kwenye hospitali kwa kupewa matibabu. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Asante sana Louise Busane Lisiene. Msikilizaji, tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika huko Kongolo. Watoto wawili wamekutwa wenye kufungwa kamba mikononi na miguuni ndani wa uwanja ambao bado kujengwa katika Kongolo wakati jimboni Tanganyika. Mwenzetu wa huko Kongolo Shaban bin Ibrahim na ripoti kamili.
Watoto wawili wameogotwa ndani ya kisanga kimoja cha mpango yenye bado hawayajenga nyumba yoyote, tukiwa ndani ya karta Kandolo barabara Babuyu. Watoto hawa wamekutwa wanisha kufungwa kamba kwenye miguu na kwenye mikono yao, wameponea chupuchupu. Watoto hawa ni mama mmoja mwenye alikuwa anatokea sokoni, ni hapo walikuta watoto wamelia wao wenyewe wakiwa ndani ya kisanga hicho, wakiwa ni watoto wa umri wa miaka 6 na wengine wakadiria miaka 5. Tumsikilize msimamizi wa barabara Babuyu akitoa ushuhuda mbele ya dimseta wa tarafa ya Kongolo.
Ilikuwa juzi na waza ilikuwa muma 10h 11h mwe. Naona shi tulikuwa kurenyo. Kutoka kurenyo na kwa pale pangu kupumzika. Nafasi vile kusinzia. Nasikia mtu barabara babuyu balalamika, chef d'avenue kwa mbio, chef d'avenue kwa mbio. Nikasimama naenda. Nakutanisha katoto mkamba. Kangali kwa dogo nawaza kasiza. Alikuwa na mwenzake wewe yaje. Kale kaende kuta mkamba kalikuwa chini ya huyu. Ukauliza mtoto ni nini? Kanaanza kulia. Nije, asema ananifunga kamba. Kukaona hivi kweli kama mkamba. Bana bloke hapa na hapa banafunga hivi. Kufungilia tena kuchini, banafunga tena na mjeredi, kunyonga na kamuti. Banafunga, bana bloke vile. Ni nani anakufunga? Asisi mju, mlikuwa bangapi? Ase tulikuwa na Papa Leo. Papa Leo njoo alikufunga. Asema pana. Naye na mimi bote tulikuwa benye kufunga. Nikasikia boka mimi nanyangula na mtoto nikampeleka ku quartier. Baba ona maneno ya tukio. Ni fasi gani sema kile kipori. Mwanamke mara anatoka kusoko, anasikia batoto mkulia. Njoo anatupa sauti baya man. Ni nini kupenda kupigana mko anatesa benzenu vile mu mapori? Sasa pale ba garçon wakati banasikia vile njoo kukimbia. Kuacha pale bato. Ule mwanamke anakuta tule tutoto pale. Akamwaka na mama nifungule, asema pana tutokee kwa kule. Sana toka nabo kule ka oblige baniite chef d'avenue, sikia bebe nafanyika mavini yako. Na mimi nikasikia boka nikawapeleka kwa quartier. Njoo vile ilikuwa. Jaribu kufanya suivi namna yote. Hatukubajua, tunakuwa najiuliza tufanye je sasa. Bo huyu mwanamke anasema wakati natosha sauti vile sana sikia batoto beko nalia. Nakutanisha ni batoto mukamba. Ni nani anamfunga kamba sasa balikuwa bawili banakimbia. Hatukubatambua na hatubajua majina. Anasema hivi, chef de bloc afanye nguvu, baba invite bale benye ba maparcelle. Bakuye batujibu. Kama bana na namna mzani wa kujenga, bauzishe bena namna bajenga. Sio kutosha bisanga sababu hapa tuko naona tuko magumu. Ona kwa ife inafanyika vile batu bazima bakamatu mchana sio usiku.
Ngambo yake Adimseta Ngongombo Kamiba Jean Paul amewaita wenyeji wa mampango, ikiwa hawajakuwa na pesa ya kujenga basi wanatakika kuuzisha ili kuondoa visanga vyenye vinakuwa ni vyanzo vya usalama mdogo. Ngongo Mbo Kamiba Jean Paul, Adimseta wa tarafa ya Kongolo.
Quartier Kandolo tulienda sababu tulipata ripoti ya kusema watoto wawili walifungwaka kamba katikati ya pori. Ni ile wakati waliniletea wale watoto wenye walifungiwa kamba, tulienda tukaone ile fasi ambayo walikuwa katikati ya pori, na ni kweli nilienda, tulikuta viwanja ambavyo havijengewe ni katikati ya mgini, na ni kule nilienda en tant que autorité nikaone ile fasi ni fasi gani. Naita tena population yote yeyote ambayo iko na kisanga ya pori katikati ya mjini kwa kutia maisha yake kushamba ama kuwa fasi yingine, ajiandae kwa kujenga. Tunarudishia ile watu wajenge. Kama hauna na uwezo na ulisha ama onesha watu wenye kukuchungia pango yako uiuzishe. Ni hivi kupitia hiyo tendo ambayo natoka mkuona, naita wa chef de bloc, wa chef de quartier, wa ma chef d'avenue, donc wa chef de quartier wa sensibiliser wa ma chef de bloc na wa chef de bloc wa sensibiliser wa chef d'avenue, sababu ma mesure ya serikali itakuja abadaye. Hivi tuko dans le cadre de sensibilisation kupitia ile sauti, watu wote wanaabandone matere yao wajenge. Ile sauti inapana population.
Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Shaban bin Ibrahimu. Msikilizaji, tujielekeze hivi sasa huko Kalemi ambako mji wa Kalemi jimboni Tanganyika utakosa umeme kwa muda wa siku 10. Hivyo ni kutokana na tatizo la kiufundi ambalo litapelekea hali hiyo, ndivyo limesema shirika linalohusika na umeme katika mji huo. Mengi zaidi ni katika ripoti aliyotuandalia mwenzetu wa huko Kalemi Olombo Didier Doctor.
Habari kama na hiyo inakuwa inapatikana ndani ya tangazo ya hivi karibuni ya kampuni hili la kitaifa likihusika na masuala ya umeme upande huu wa jimbo la Tanganyika kupitia division lake. Kukatwa huko kwa umeme kufatana tu na kibarua kama na hicho cha SNEL kutakuwa nafanyika mnamo Jumatatu hii tariki 12 Agosti 2024, na hiyo ni kuanzia majira ya saa 2 asubuhi ya hapa mjini Kalemi. Kampuni la taifa la umeme SNEL kitengo chake cha hapa jimboni Tanganyika kinakuwa naeleza kwamba kukatwa huko kwa umeme kunakuwa natokana na kazi ya marekebisho ya Ropelton ya bwawa la umeme la huko Bendera kupatikana kwenye kilomita 120 kaskazini mwa Kalemi mjini, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika. Akihojiwa kwa jambo kama na hilo na Radio Kivu upande huu wa Kalemi, kamisha mkuu wa serikali jimboni ya Tanganyika akihusika na masuala ya nishati Gaspar Kilongo, huku akifahamu changamoto nyingi ambayo raia watakuwa wanakabiliana nayo hasa zaidi kwenye sekta ya kibiashara kutokana na kukatwa kwa umeme huko, anaeleza kwamba inakuwa kabisa ni muhimu kwa SNEL kuendesha kazi kama na hiyo kwa ajili ya kurekebisha matumikio bora la bwawa hilo la umeme la Bendera. Huyu anakuwa anaeleza kwamba kufuatana na mazungumzo waliokuwa nao na wasimamizi wa kazi kama na hiyo ni kwamba SNEL itakuwa nafanya jitihada yake yote ili kwamba kazi iwe inafanyika kwa haraka, japo isifikie kueneza siku hiyo 10 ikiwezekana.
Ninajua kama hii swali tunakuwa najiuliza sisi wote kama watarudisha moto wala hapana. Jibu nitakuletea ni ya kusema kwa sababu batatosha ile roue banaita roue Pelton, na njo yenye inafanyaga ke centrale yanze iko na geuza na iko na tuma moto na iko na déplacer maji fashi fulani juu ya kuiverser mu conduite forcée, na njo ile inatupermettre pour que tupate moto. Kama hiyo haina hapo, hakuna moto. Gisi bataitosha fasi inakwaka, baipeleke mu atelier fasi bataitengenezea, kisha tena batairudisha. Donc tutachunga mpaka masiku 10 inaenea. Mais wakati niliongea na watu wa SNEL walisema kama watatumika usiku na mchana njuu bapate kudiminuer kwa masiku, kama tunawezi kwenda mu 5 6 jours pour que population ipate moto.
Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Shukrani sana Olombwe Didier Doctor. Msikilizaji, tutamatishe uchambuzi wa habari zetu na huko Lubumbashi, mji mkuu wa Katanga. Baada ya kurejea mjini Kinshasa, rais wa nchi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi alizungumzia zaidi kuhusu swala la usalama na uchumi pamoja na spika wa bunge la kitaifa Vital Kamerhe katika ikulu yake. Zaidi ya hayo, wawili hao waligusia kuhusu swala la kushuka kwa thamani ya faranga za Kongo na nini kifanyike ili kunusuru hali hii. Prince Kitungwa ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, amezungumza na mwenzetu Espoir wa Kilongo Etel kutoka Lubumbashi na kutoa mtazamo wake.
Kongo yetu inakuwa tu na secteur moja ile na inatumika sana, ni secteur ama ya mineral. Secteur ya mineral njo inakuya base ya pays yetu, alors que kama unaenda ma pays ingine fulani, sa vile Japan, sa vile ukaenda Etats-Unis, sa vile Canada, banatumikisha masekta ya mingi. Kuko sekta ya maji, kufanya moto ya umeme, kuko sekta ya bilimo, kuko sekta ya mining, kuko masekta mingi sana. Hata informatique nayo ni sekta ingine inaweza kuleta franga humo, hata tourisme ni sekta ingine inaweza kutupatia makuta. Mais ukangalia mu nchi yetu tunatumika tu na sekta moja, sekta ya nini? Ya minerai. Ile minerai makuta yote kama tunaiproduire, tunakuwa na économie yetu inatoka yote nje ya mkini. Saa hii masiku hii nilisikia walisema jus ya Zambia isingie tena mumukini, mais jus yetu hii haina capable ya kuweza kunourrir peuple congolais yote. Or kama tulikuya na ile politique ya kuproduire localement jus ya mingi, makuta ingine tunaconsommer huku, ingine tunatomba na hii nchi ya mkini, dolari ya mingi itaingia katika banque centrale yetu. Mais ce qui est ko malheureux, c'est que ile makuta kidogo ya minerai ile inairuzisha nje ya mkini ikafika mu banque centrale, ile makuta la majorité inakuya détourné, na kama inakuya détourné, matériel ya devise ama kama devise yetu, réserve d'échange yetu hainako. Ba opérateur économique, un opérateur économique eko na objectif yake kutafuta franga, kupata bénéfice ya mingi na kuimaximiser. En d'autres termes, ninasema créer les bénéfices et les maximiser.
Mena ye eko obligé ya entreprise yake il faut ishimame parce que eko obligé ya kuishi. Mais juu ya kusimama entreprise yake eko obligé ya kwenda nje ya mkini kuza ki maalimeti, kuza ki matelefoni, kuza ki makalculatrice, kuza ti makaye inye atufanyake hapo. Na kwenda nje ya mkini banaenda na devise. Ile devise inapasha kutoka wapi? Inapasha kutoka ku banque commerciale. Mena kama anaenda ku banque commerciale, banque commerciale inamwambia ile devise ana nayo, eko obligé ya kufanya nini? Kwenda kwa cambiste.
Asante sana msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nimpongeze rubani wangu ambaye ni Jean Ekala Jaden na waandishi wa habari wenzangu ambao walishirikiana nami kwa ajili ya kuandaa uchambuzi wa habari. Mimi ni Safari Almas Lemetinwari ambaye nilikuletea uchambuzi wa habari. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.